Akombe kupitia mtandao wa Twitter amedai kuwa Chiloba alimtumia barua pepe baada ya kueleza kuwa angependa kutoa ushahidi kuhusiana na mauaji aliyekuwa msimamizi wa teknolojia IEBC marehemu Chris Msando. Mwanahabari George Maringa anaarifu zaidi.
Kwa saa kadhaa mtandao wa Twitter siku ya Jumapili uliwaka moto huku hashtagi Chiloba na Justice for Chris Msando zikishamiri. Hii ni baada ya aliyekuwa mwanachama wa IEBC Dr. Roselyn Akombe kudai kupokea barua pepe yenye ujumbe tatanishi kutoka kwa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba. Akombe anadai kuwa alipokea ujumbe huo kupitia barua pepe baada ya kueleza kutaka kutoa ushahidi kwenye mauaji ya aliyekuwa msimamizi wa teknolojia katika tume ya IEBC Chris Msando. Mnamo tarehe 30 mwezi Julai, Akombe kupitia Twitter alimwomba rais wa shirika chama cha mawakili nchini Nelson Havi kuichukua kesi hiyo kwa manufaa ya umma. Baada ya kujiuzulu kutoka tume ya IEBC, Ezra Chiloba alikwenda kujishughulisha na kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia. Imekuwa miaka 3 sasa tangu Christopher Chege Msando kupatikana ameuawa siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 2017.
Mitambo iko sawa kabisa, inangoja tarehe 8 mwezi wa Agosti.
Kabisa kabisa. Unangoja tarehe 8. Mashini zote ziko zimetayarishwa.
Kila kitu iko sawa, sisi tuko ready.
Naam.
Yeah, tunangoja tu Wakenya waje wapige kura.
Naam. Na tunataka.
Mara ya mwisho Msando kuonekana hadharani ilikuwa kwenye runinga ya KTN News Ijumaa tarehe 28 Julai mwaka 2017 katika kipindi kimoja siku 10 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Kufikia leo, polisi bado hawajawahi kumkamata mshukiwa yeyote wa mauaji ya Chris Msando. George Maringa, KTN News.
Kaunti ya Samburu bado haijaripoti kesi ya COVID-19 kama ilivyotangazwa hapo jana. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa afya nchini Daktari Patrick Amoth aliyesema